Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena Mungu ametupendelea kutuletea kwetu dada yetu ambaye tulikuwa naye recently, lakini leo amekuja kivingine. Ninajua kwamba sometimes back ukirudi kwenye episodi zetu utaona pale ambapo tuliongelea msongo wa mawazo na specialist ambaye ni daktari, okay? Lakini leo tunaenda kuongelea msongo wa mawazo kwa kupitia mgeni tuliye naye, ataenda kuelezea vizuri zaidi na mpaka alivyo overcome na mpaka sasa hivi anapoongea ni mzima kabisa, lakini tujue kwamba ilianzaje sister, ulifeel vipi, ilikuwaje na vitu vilivyoendelea.
Amen.
Kwa hiyo hebu tega sikio lako kumkaribisha, atajitambulisha yeye mwenyewe tena ili tuweze kuendelea. Karibu sana.
Sawa, asanteni sana J&R tena kunikaribisha tena. Mi naitwa dada Wema. Nilipendezewa sana na kile kipindi mlichoita mtaalamu wa usongo wa mawazo. Kwa hiyo mlivyonikaribisha kwenye hichi kipindi, kwa kweli nikaona ni wakati mzuri ambao naweza nikatumia kuongea, kama inaweza kumsaidia mtu mwingine, au labda baada ya mimi kuongea watu wengine wanaweza wakagundua kwamba kumbe nina hizi traits, kwa hiyo ngoja niende nikacheki ili nipate msaada mapema, kwa sababu msongo wa mawazo ni wanadamu wengi wanapitia. Sema Mungu ameumba watu wengine wana uwezo, yani inakuwa ni short term, wengine inakuwa kutokana na mazingira ya maisha na jinsi unavyoishi na watu waliokuzunguka na shughuli unazofanya. Unaona, sasa kama mimi sikujua kama nina msongo wa mawazo, ila nilikuwa nafanya kazi na kazi yangu ilikuwa ni very stressful, primary school teacher. Siku moja nilikuja nikapata ajali mbaya sana, nikaanguka. Nilivyoanguka shuleni kulikuwa na short staff, kwa hiyo mwalimu mkuu alikuwa ni kama vile hataki kuandika kitu chochote kwa sababu hataki niwe off. Mimi nilikuwa naendelea kwenda kazini. Sasa baba watoto na dada wanasema acha kazi, unajua watakureplace tu na nini, lakini in my spirit nilikuwa sioni kama kweli natakiwa kuacha kazi. Nilifika stage nikawa siwezi tena kutembea sawa sawa, siwezi kukaa kwenye viti vya kawaida, mgongo hauwezi kunyanyuka, inachukua masaa. Yaani nikawa najidabu na madawa. Sasa nikawa tayari nimesha consult union rep wa kazini, lakini sikujua kwamba yeye anacheza mchezo na mwalimu mkuu. Unaona, kumbe nilitakiwa kuhire a private one. So she had my file, she had everything. Baadaye nikaona yani kwa sababu nilikuwa naona sasa ni staff gani hapa naweza nikaongea naye, kwa sababu kila mtu nilikuwa namuona ni muongo muongo, mbea mbea. Kwa hiyo sikutaka maneno ya spread, sikutaka watu wajue the extent ya maumivu yangu. Nilivyoenda kufanyiwa x-ray nikakuta kweli kuna vitu vimetokea ambavyo sio vizuri, sitaki sana kuongelea, lakini najua ilinisababisha mimi kulimit movements katika joints zangu zote, na one of the things ambayo pia ilikuwa affected sana ni mgongo na bega. Sikuweza kutumia bega for over one year and a half. Yeah, kwa hiyo nilikuwa siwezi kusafisha nyumba, siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa, kutokana na vile nikawa naenda naona kama familia wananielewa, lakini nafikiri kwa kuwa wamezoea mama ndo anayetubeba, ndo anayefanya hivi, mama ndo anayefanya vitu vinakuwa. Kwa hiyo watoto, baba, nikaona wote wamekuwa kama waoga, lakini sio tu uoga, hawakusaidii vile inavyopaswa. Lakini na mimi kwa kuwa nataka kuwa protect watoto wangu, sitaki kuonyesha kiwango cha maumivu nayoyasikia, ingawaje mwenzangu nilikuwa namwelewesha, lakini naamini alikuwa haelewi. Yani sasa hivi ndo anaweza kuambia yani kwa kweli wewe you are very strong woman, lakini at that time alikuwa tu kwamba yani sioni kama ananitilia maanani, atakutengenezea chakula nini, atakupa huyo, anaendelea na shughuli zake. Lakini kumbe mimi slowly naathirika, lakini nilikuwa sijui naathirika. Kwa hiyo pale mwanzoni nilikuwa utakuta nasema okay, ngoja nikajinyoshe miguu, najikuta naanza tu kulia for no reason, kwa sababu kwanza mpaka niweze kunyanyuka kwenda tu kupiga mswaki inabidi ninywe painkillers. Ilifika stage hata kupanda ngazi siwezi, ikabidi nihamie tu chumbani. Sasa nikanunuliwa TV, sijui friji nini, yani wewe ni mtu wa chumbani tu, kwa sababu unaweza ukapata accident za kujisaidia, accident za kitu chochote, maana you can't move fast enough kuja huku juu. Kwa hiyo sasa ikabidi mimi nikawa tu mtu wa kuhamia huku. Sasa nikawa sasa hofu imeshaingia, Lakini sijui kama hofu imeingia. Umeona? Kwa sababu mimi bado ninasali.
Mm.
Yaani Mungu, kusema kweli, kusoma Biblia nilipata changamoto, siwezi kuwadanganya. Nilikuwa naweza nikasoma, lakini nafikiri ilikuwa ni more kama mazoea rather than kujua ule uzito wa ile neno nalolitamka. Unaona?
Mm.
Lakini kitu ambacho Mungu hakuniendelea ni neema ya kusali. Kusali nilikuwa nasali sana.
Mm.
I think that was the only weapon I had with me. Yaani ni kusali na kuambia watoto nisalieni. Yaani nyinyi hata mkimlilia Mungu kwa neno moja, mkamwambia Mungu, naomba mama asilemae, naomba mama isiwe hivi, Mungu atawasikia.
Atasikia. Mm.
Kila mara namwambia yule baba, hivi unanisalia? Yaani hicho kitu ndo kitu ambacho nilikuwa nimeung'ang'ania sana humu nyumbani. Kila mtu nasema nisalieni, nisalieni, lakini sio kwamba nawasumbua watu wa nje, hawa ninaoishi nao humu ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasali kwa sababu saa zingine nilikuwa naona niko so weary hata kusali, naona kufungua mdomo ule ni shida, lakini nilikuwa naweza tu nikakaa hivi nikalia, utafikiri nimefiwa, sina sababu, sina trigger, hata sijui ni kitu gani kimeanzisha, nitalia mpaka siwezi kujieleza.
Mm.
Alafu najificha. Basi baadaye kila mtu akaja akanikamata kwa wakati wake kwamba wamegundua mama analia. Kwa hiyo mama, kwa nini unalia? Nikasema ah, hamna kitu, mimi I'm okay. Lakini siku moja sikuongea mbele ya mdogo, lakini niliongea mbele ya baba na nani, nikasema yani mimi naogopa, maana sometimes mawazo yananijia, je, huu ndo mwanzo wa mwisho wangu? Wakasema what are you talking about?
Mm.
Nikasema kwa sababu hata dawa yote ninayokunywa haifanyi kazi, kila ninachofanya hakifanyi kazi, yaani ninakunywa dawa yani. Kwa hiyo baadaye nikaona nikaacha sasa, nikaacha hata kwenda kanisani, maana kila nikifika kanisani mtu akiniambia good afternoon Wema, hey, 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 nalia nalia cha kwikwi. Kwa hiyo nikasema najiridi kwa mwenyewe, kwa hiyo acha kwenda kanisani. Kwa hiyo nikaacha kwenda kanisani, na hapo ndo ikaanza sasa kuwa mwanzo wa kujiisolate for 2 years kwa wanadamu wote.
Mm. Mm.
Sasa mchungaji wangu akaja siku moja nyumbani akasema "Huyu dada hatujamwona hata karibu miezi 6, what's going on?" Manake wakipiga simu sitaki kuongea, nawapa tu watoto, semeni message hii, semeni message hii, semeni message hii, semeni. Sasa nikasema ah, siku moja nikakubali aje, akaja akaniambia, unajua kwamba we are church family, pale unaweza ukalia ukaanguka ukafanya kitu chochote, we will pray for you, nobody is going to judge you. Na kama mtu yote atathubutu kukujaji, basi yeye atajuana yeye na Mungu, but you come back to church. Unaona? Nikasema okay, I'll try, but I didn't go straight away. It took me almost like another 6 months kuweza kwenda, lakini mtoto sasa binti akaanza sasa, kwa sababu wakati ule kumbukeni kwamba nahitaji msaada wa kuvalishwa, nahitaji msaada wa kuoga, ilibidi nikate nywele kwa sababu nikawa nahitaji msaada wa siwezi hata kuvaa wigi, siwezi kuchana nywele, unaona. Kwa hiyo kama nina appointment kwa daktari inabidi nivalishwe in advance kabla watu hawajatoka kwenda makazini. Hiyo tu kushuka ngazi ni adhabu, yaani unalia kila step unalia, yaani goti likikunja hata robo unalia. Sasa nikasema nikifika tu kwa GP ninalia, wakiniambia umechelewa appointment ninalia, nasema do whatever mnachotaka kufanya na mimi, nyinyi fanyeni, mimi hapa siondoki.
Mm.
Kwa hiyo yani mpaka wakanizoea, wakiniona tu daktari lazima nitapewa, unaona. Kwa hiyo ikawa hivyo, na kwa kweli kwa hicho kipindi cha miaka 2 nimepoteza watu wengi sana as friends katika maisha yangu, lakini sijawahi kujisikia vibaya kwa sababu niligundua kitu kimoja, kumbe mimi ndio ninayewacheki zaidi kuliko wao wanavyo nicheki mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kuwa ni mtu ambaye namwamini sana Mungu, huwa naamini kwamba hapa nilipo Mungu ana makusudi na mimi. Kwa hiyo hao walioondoka hawakutakiwa kuwepo na mimi ninakoelekea, lakini pamoja na kwamba nilikuwa najua ahadi za Mungu, lakini naona Mungu, mbona sitoki hapa?
Mm. Mm. Mm.
Maana kama kusali nimeshasali. Kwa hiyo sasa nikaanza stage ya kuanza kuombewa sasa, mara naombewa, mara hivi.
Mm.
Nilivyokwenda hospitali, binti akasema mama, lazima uende hospitali, na reason iliyonifanya niende hospitali kwa sababu niliona mtoto sasa ameshakuwa stressed, she's not coping.
Mm.
Maana sasa yeye ilibidi ndo awe mama mwamuzi na nini. Nikasema sasa hapa inabidi niende hospitali, kwa sababu nilikuwa najua hospitali wataka kunipa madawa na mimi nataka tu nisali. I tried to talk to a few sisters in Christ. I just felt wameni judge.
Mm.
Where is your faith?
Mtu kama wewe unayesali hivi, mbona yani ina maana hapo umepungukiwa imani. Sasa inaweza kuwa ni kweli na sio kweli, lakini is it the right time kuniongelesha vitu kama hivyo?
Imani.
Kwa sababu that's not what I need to hear at that time. Unaona? Kwa hiyo na hao nao ikabidi sasa nao niwakimbie. Unaona? Yeah, ilibidi niwakimbie kwa sababu mimi niko kwenye survival mode. Kwa hiyo nilivyoenda hospitali wakaniambia, wakanidiagnose na hiyo clinical depression, kwa sababu nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kupika, siwezi kula, nalala, yani naweza nikalala hata 24/7. Yani sometimes the only motivation ni kwamba mwanzoni nilikuwa naweza kusema ah, hebu jikimbilishe ukaoge kabla baba hajarudi, maana atasema yani toka nimetoka wewe nimekuacha hivyo. Lakini baadaye hata yeye nikasema who is he? Unaona, yani kwa sababu hakuna nguvu, no energy. Yani mimi kwangu ilini affect, I had no energy, no motivation. Nilikuwa najichukia. Jamani, kujichukia ndo kitu kibaya. Yani nilikuwa nikiangalia kwenye kioo hivi naona mdudu, sioni mwanadamu, naona mdudu. Unaona? Kwa hiyo sipendi kujiangalia, unaona? Na hii bado na wako niiti ya kujiangalia, yani sipendi kujiangalia kwenye kioo. Na kitu kikubwa ukiwa katika msongo wa mawazo ni kujineglect wewe kwa kila hali, sio tu ya physical, in every way. Alafu kuna so much self condemnation, self hate, unaona, yani unajiona wewe hufai, hustahili, kila mtu unaona anakuangalia kiajabu, alafu kila kitu kinakuwa amplified, everything inakuwa amplified. Sasa unaweza ukasema pale, embu ona Joyce ameniangalia kiajabu, kumbe umeniangalia kikawaida, lakini mimi naona wewe unaniangalia kiajabu, kwa hiyo naona Joyce amenijudge, umeona? So nilivyoenda kule wakaniambia kwamba wananipa dawa, wananipa na counseling, nikakubali, nikachukua zile dawa, lakini nilivyorudi nyumbani roho yangu ilisita, nikasema hizi dawa watu wanasema zina mambo mengi, unaona. Sasa mimi Mungu nataka nikutumainie wewe, sasa nisinywe hizi dawa, lakini niko kwenye hali mbaya, sasa nikinywa itakuwaje? Na mimi kusema kweli, dawa za zozote zinazofanya mtu alale au awe kama sedated sizipendi kabisa. Unaona, kwa hiyo sikutaka kabisa, kwa sababu nilikuwa najua wanasema zinakufanya unakuwa relax. Sasa relax in what way? Mimi sikuzitaka hizo dawa. Kwa hiyo nikaomba mtumishi fulani Afrika aniombe, nikaambia mimi nimekutwa nina tatizo hili na nimeambiwa hivi na nashindwa kuongea na watu ambao nafikiri ni Wakristo wenzangu kwa sababu naona wananijudge rather than kunisaidia, maana wananiambia imani yako iko wapi, uliachaje mpaka umefikia hapo? Sasa what do you mean niliachaje mpaka nimefikia hapo? Eh, hata mimi sijui nimejiachaje mpaka nimefikia hapo.
Ulianzaje?
Eh, nilianzaje?
Yeah.
Lakini najua unajua kila mtu ana challenges katika maisha. Inaweza ikawa challenge za ndoa, watoto, finances, unaona. Kwa hiyo mimi sio exception, mimi ni binadamu. Sema kila mtu anakuwa depressed, lakini inakuwa ni short lived. Unaona, inapokuwa inazidi alafu inaanza kuimpair certain things katika maisha yako, ndio inakuwa diagnosed as clinical depression. Sasa mimi naamini kwamba despite nilikuwa na hizi challenges za maisha za kawaida, za kazini, nyumbani, watoto, mume, naamini challenge kubwa iliyokuwa ni physical ndo trigger kwangu mimi, unaona, kwa sababu I believe kwamba ningekuwa crippled kutokana na madaktari wanavyokuambia, x-ray inavyosema, unaona.
Yeah.
Nakumbuka wakati wa hata wazazi wangu huko Afrika sijawaambia, wala hakuna ndugu anayejua. Mtu aliyekuwa anajua alikuwa tu ni watu humu ndani na dada basi. Kwa hiyo mi nimekuwa nikienda hivyo, natembea kwa shida, saa zingine siwezi kutembea, saa zingine unafikiri unataka kwenda chooni, unaona mguu sijui umekataa, unaona. Kwa hiyo sitaki sana kwenda so much into detail kwa sababu I don't want to relive the story, but najua kwamba nilikuwa tu nasema kwamba yani kila saa nilikuwa najitamkia zaidi scriptures kuliko kusali. Nilikuwa siwezi ku read Bible, nilikuwa siwezi kusema kweli, nilikuwa na read lakini sijui hata nimeread nini, naweza nikaread. Kwa hiyo ndo maana niliona nayo, sio kama nilitaka, lakini nilijikuta tu nimeacha just like that. Kwa hiyo nilivyokuwa napata counseling, yeah, nilivyokuwa napata hiyo counseling Yule mchungaji akaniambia usinywe dawa. Nikaambia kweli mtumishi, hii hali nilionayo? Akasema usinywe. Nikaambia sasa huku kulialia, maana hata kule hospitali haikuwa rahisi, walinielezea walinitolea kabisa na brain, wakanielezea kwa sababu nilikuwa mbichi kutumia dawa, wakanielezea sijui mood imefanya nini, hormones sijui nini, kwa hiyo hii ndio ita rectify na nini na nini.
Mm.
Nikamwambia nisinywe hata robo au nusu, akaniambia usinywe.
Mm.
Akasema okay. Akasema sasa wewe unaamini hivi na hivi? Akasema naamini. Unaamini kwamba damu ya Yesu itanena mema juu yako na nini? Nikamwambia yeye naamini. Unaamini alivyokufa pale Golgotha alisema yamekwisha, kwamba itakwisha? Nikasema ndio naamini. Akasema basi ndo tutasimama, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni hivi. Yaani sasa yeye akawa ananitamkia yale maneno ambayo yanajenga nafsi, unaona. Kwa hiyo alipokuwa ananitamkia, kwa hiyo mimi that was my pill.
Mm.
Sasa na copy yale maneno kila siku asubuhi, najitamkia yale maneno, usiku najitamkia yale maneno, unaona. Lakini zile dawa, nachotaka kuwaambia, huu ni mwaka wangapi toka nimeumia? Ni mwaka wa nne, sijawahi kunywa zile dawa.
Mm.
Sasa wao kuna wakati sikuomba, wakaniita, walivyoniita wakaniambia, mbona huja repeat the prescription? Nikasema I drink when I feel like. No, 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 you have to drink every day. Wananipa yale madawa. Nikasema moyoni, mshinde kwa jina la Yesu. Kwa sababu najua kwa sababu mi namjua dada ambaye ni Mkenya, yaani yuko kama, sisemi kwa vibaya, lakini yuko kama zombi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ni mbaya.
Ndio wanavyosema wanakuwaga hivyo.
Kwa hiyo mimi it's very bad.
Mm.
I know that woman is very beautiful woman, lakini ni kama hajitambui, yani ame lose network kabisa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaanza sasa kwenda kanisani, nikaandikiwa counseling. Nilivyomaliza counseling ya kwanza wakasema umerespond vizuri, kwa sababu kitu kimoja depression ilichonifanyia mimi, iliondoa confidence yangu kabisa, iliondoa interest ya kusoma kabisa, focus concentration nilikuwa sina, unaona.
Mm.
Hata kuongea ninavyosimama kuongea hapa nilikuwa siwezi, ningekuwa labda hata nimeshaanza kulia au maneno hayatoki, unaona. Kwa hiyo ilinimaliza, yani kweli nasema Mungu asingenipitisha hii njia, mtu akaja leo akaniambia ana depression inaweza kakufanya mtu ulikuwa unaweza ukaitwa good teacher, leo uko hivi, ningesema mwongo, lakini Mungu amenipitisha kitu kwa makusudi.
Mm.
Unajua kila kitu Mungu ana makusudi yake,
Yeah.
Mm.
unaona.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoenda kanisani, walikuwa kila baada ya ibada naombewa, maana wanaweza wakafundisha hivi nalia, mara sijui vile, yani nilikuwa so fragile kama mtoto naombewa mimi karibu kila siku na kumbatiwa.
Mm.
Mtu anaweza kuja tu kukupa upendo, wewe unalia, yani kulia ndio hiyo. Nilikuwa najichukia sana, lakini hata wao wenyewe wakaja tu wakashangaa, Wema kaanza kubadilika. Kitu kilichokuja kubadilisha sana ni wale watu wa nani wa counseling wakasema, sisi tunaona wewe unahitaji psychologist
Mm.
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 wa kudeal na pain management, kwa sababu pain zilikuwa zina drive crazy. Yani I was losing my mind with pains.
Mm.
Yani I just didn't know how to cope. Yani nilikuwa nina pain kila mahali unapoweza kufikiria, zinatembea huku huku, wanasema sijui kwa sababu ya nini, sijui ligament, sijui tendon, sijui nini. Yani ni pain ambazo sijawahi kuzieleza na hakuna mtu anayeweza akanielewa, unaona.
Mm.
Sasa nilikuwa hata ninywe wananiambia tumekupa highest dose of this, inayobaki sijui ndo tramadol sijui kitu gani wananiambia which
Mm.
Eh, tramadol ni kali.
ambayo we don't yes,
Ramadan.
Mm.
yeah. Kwa sababu nikasema sasa tumekupa the highest dose, sasa unataka tukupe nini? Kwa hiyo nilivyokuwa psychologist nikaona naye kama ananipotezea muda wangu, naona sijui hata ananiongelesha ni nini.
Mm.
Wakasema miezi 6, nikamwambia why do I need 6 months? Normally inakuwaga miezi 2 afu wanakuongezea tena miezi 2. Sasa nikaona huyu moja kwa moja nimeandikiwa miezi 6. Lakini jamani, ilinisaidia, sijui ni wakati gani, lakini I knew how to manage the pain. As I'm talking to you now, I'm still in pain, lakini I manage them. I'm in pain every day, every day, 24/7.
Mm.
I'm in pain.
Mm.
Lakini I know how to manage. I know how to put focus my mind now. I'm in the show, J&R Chat. That's where my focus and my mind is. So I've retrained myself.
Okay, I'm using my five senses kila siku kwa kufocus.
Mm.
Sasa niko na J&R, niko kwenye interview kwamba kuna mmoja anaweza akasaidiwa kwa njia moja au nyingine, unaona.
Yes.
Kwa hiyo mind yangu is not on my body, is not on my pain. As we are speaking now, sijanywa painkillers
Mm.
Amen.
na naweza nikakaa mpaka usiku labda ndo nikanywa for the first time au hata nisinywe kabisa. Unaona, kitu ambacho ilikuwa haiwezekani ni mara nne kwa siku na madawa ya kila aina ya kupaka, ya kunywa, sijui za kunywa za aina tatu, sijui nini, lakini sasa hivi nakunywa only one type of painkiller na nakunywa, yani mpaka hapa ninavyoongea na nyinyi mnaniona sijagusa kidawa yoyote. Hata kanisani walikuja wakagundua kwamba Wema sasa hivi yuko vizuri, hahitaji maombi, hatujaona kulia. Na kwa kweli nina miaka kama 2 sasa sijalialia. Kwa hiyo Mungu apewe sifa kwa
Glory to God.
Amina.
sababu
Dada Wema, umenifurahisha kitu kimoja. Mm? Mi nikikurudisha nyuma kidogo naweza nikasema hivi, maybe palikuwa na ishu nyingine kabisa, yani ulivyopata ile maumivu, ulivyoanguka wewe kichwani ndio ukaanza kuwaza, maybe hata ilikuwa sio maumivu hayo, ukaanza kuwaza sasa nitakosa pesa, sasa nitakosa kazi, sasa nitakosa nini. Kwa hiyo kwa mimi naona kama maybe inaweza ikawa ulikuwa umekuwa affected kweli ya kwa kuwaza hivyo vitu ambavyo vikaanza sasa kuku nini, na pale ambapo hukupata msaada ambao uliutegemea wewe ufanye kazi na watu tena nchi zilizoendelea, alafu ukute wanazungusha kesi. Obviously kitu kikubwa ambacho kinaweza kawa kilikuingia pale kinaweza kawa sasa ukaingiwa pia na uchungu, ukachukia mwalimu, ukachukia kazi, ukachukia shule, ukachukia kila kitu. Umeona?
Yaani hapo on point nilimchukia sana mwalimu mkuu kwa muda mrefu sana, lakini yeah.
You see? Mm. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu kwamba unajua mtu ambaye mpaka anakuja kufika kwenye kitu anakwambia depression, nafikiri inaanzia kwenye uchungu, kitu ambacho kimekuumiza sana. Ukishaumia to the extent ambayo wewe mwenyewe you don't know how to go back, nafikiri kila kitu kinaanza sasa kunini kufall. Lakini kikubwa ni kwamba mi nikirudi nyuma, huwa siku zote nasema hivi, bado nisingeweza kusema kwamba kwenda hospitali is a bad thing, is not a bad thing, lakini kwa wewe Mungu alikuwa amekudirect kwa kujua kwamba what God wanted to do ni wewe kumtegemea tu Mungu na Mungu akuponye mwenyewe, maybe kwa ajili ya utukufu wake yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Umeona? Kwa sababu kana kusikiliza unasema ulivyotafuta maombi kwingine, badala ya watu tu kuanza kukuombea kusema haya, ngoja tuweke nguvu pamoja, tuombe tuombe, mtu anasema imani yako imeenda hapo mpaka ufikie hapo. Umeona? Kwa hiyo na ile tena ilikuwa bado unapambana na shetani, alikuwa anataka tu kujaribu kunini kukupeleka mbali, lakini to God be the glory kwamba kwa mtumishi wa Mungu aliyeongozwa kukuombea na kukuambia u confess. Mimi hapo naweza nikasema nimejifunza kitu kwamba power of our tongue, yale maneno ambayo unajisemea, na ndio maana mi nataka kukwambia hivi, hata kwenye hii show kama watu watakuwa kweli keen kucomment chini, utaona comment kwamba mtu anapokuangalia hivi hakuna kasoro yoyote, hamna tabu yoyote.
Amen.
Kwanza at most Watanzania wakikuangalia watasema da, yule dada ana miela, labda tuanze kumwandikia at least dada tusaidie. Umeelewa?
I receive it, I receive it.
Kwa sababu unaonekana tu kama boss fulani au mfanyabiashara aliyeshiba, eh?
Napokea kwa imani.
Uko vizuri. Kwa hiyo vitu vingi mimi nasema kweli ni uongo wa shetani.
Amen.
Tunajua kwamba kweli depression inaweza ikamwingia mtu kwa njia tofauti bila mtu kujua, na ile ndio kama ulivyoanza kusema mwanzoni kwamba ni vizuri sana kwamba kutokumjaji mtu, kwa sababu wote tunapishana. Mungu alivyotutengeneza, kitu ambacho kinaweza kikanifanya mimi nikalia, kwa mfano Rebeka akiumwa kichwa, labda kutokana na kasheshe ambazo ameshapitia kwenye maisha, eh? Akiumwa kichwa bado anapata nguvu ya kuimba. Umeona? Mimi nikiumwa kichwa no, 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 nakishikilia kama ndio nitakuwa naomba ni kimoyomoyo, sitaki hata sauti nini itoke. Mungu ametumba tofauti.
Mtoto.
Kwa hiyo mimi personally nashukuru sana na naamini kwamba kwa ushuhuda huu mtu mwingine atajengwa, na kizuri ama kikubwa ni kwamba ambacho naweza nikasema labda mtu ajifunze kutoka kwako, ulikaa na pain for a very long time, 2 years, it was too much, na wewe ulikuwa unafikiria tu kwamba siku zinaenda nitakuwa better, nitakuwa better. Umeona eh? Kwa hiyo labda yani watu wetu tunaoishi nao na wenyewe wawe keen kutusaidia. Kama unaona umesema ni binti aliyekuforce, yani aliyekwambia we have to go to hospital now.
Yeah.
Sasa ilikuwa inakuwa ni nini? Kwa hiyo Pale inawezekana kwamba wewe ulikuwa hata hujui what to do anymore. Kwa hiyo marafiki, mandugu, jamaa, tunapoona watu wetu wapo tu labda kwenye state fulani ambayo kidogo huielewi, ni kujaribu kuwapatia nini msaada unawezekana.
Mm.
Si kama Rebecca una kitu cha kuongezea na wewe?
Yeah, mi nakushukuru dada Wema kwa kushare hiyo. Naamini kuna mtu mmoja au wawili ambao watasaidika na ushuhuda wako.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nimekiona vile vile ni kama wote wawili mmeongea hicho. Mi napenda sana ule Yusufu alivyozungumza na ndugu zake akawaambia, nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu amebadilisha kuwa kwa uzuri, kwa wema kama jina lako. Umeona? Kwa hiyo hata mimi hapa naona shetani alikusudia mabaya, kwa sababu depression inaweza ikamfanya mtu kweli akafika mahali akajidhuru, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini Mungu ameigeuza iti kwa wema, kwamba leo unaweza ukasimama hapa ukashuhudia, mtu mwingine akajifunza.
Mm.
Na kama ulivyosema, kitu ambacho nimekiona kwako ni kwamba kweli you have learned the lesson and that is what God wants us to do. Mahali Mungu anapokupitisha wewe, ukiangalia nyuma unatakiwa uichukulie kama ulivyoichukulia kwamba yeah, umesema hapo, mimi nimependa ulisema hivi, mtu angeniambia leo kwamba na depression, kama nisingepita kwenye depression nisingemuelewa, lakini sasa hivi unamuelewa mtu.
Mm.
Umeona? Kwa hata sisi kuna situation Mungu anatupitisha ili kwamba wengine wanapokuwa kwenye situation kama ile tuweze kuwaelewa na kuwasaidia, kwa sababu hao wote ambao walikuwa wanajudge ni watu ambao hawajawahi kupitia situation kama hiyo.
Namwelewa.
Hawakuelewa.
Na ni kweli kama hujawahi kupitia situation kama hiyo unakuwa mi mwenyewe zamani nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa nawaambia watu huyu naye neno la Mungu asomi neno nini? Umeona eh? Lakini baadaye Mungu akanipitisha sehemu ambayo na mimi najua yaani Bwana usifanye mchezo, vitu vya
Mbona nasoma na bado.
Mm.
mental health is true, na ndio maana neno la Mungu linatuambia Mungu hajatupa roho ya hofu, bali ametupa boldness, sound mind.
Mm.
Kwa nini amesema sound mind? Kwa sababu sound mind saa nyingine inaondoka na nini.
Alafu nilikuwa alafu naomba kuongeza kitu kimoja, yaani ninachoshukuru Mungu kwamba nilipotoka na hichi kitu nimekuwa nimesaidia sana watu wengi wenye depression kanisani, watu ambao nawajua, yaani kwa sababu sasa hivi najua nikimwona mtu anajiisolate au anakuwa yeye forthcoming kusema ah, mimi sitaki spend, it's not really kwamba they don't want or what, lakini wanaogopa ile rejection au nini.
Mm.
Kwa hiyo najua jinsi ya kuintervene. Kwa hiyo yani mimi ushauri wangu mkubwa kwa watu, kwa sababu nakumbuka the first time mimi kutoka, kwa sababu nilikuwa nimejiapisha kwa dada sitatoka, kwa sababu kila watu wakiniona wanasema yani huyu naye amejiachia kiasi hichi. Unaona, hawajui kitu gani kinaendelea, lakini wanaongea sasa, hawajui it's a small comment in a normal circumstance, wala ingeingia huku katokea huku, lakini kwa sasa hivi it was a sensitive matter to me.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri mtu aje aku approach akusemeshe, especially watu wanaokujua, kuliko unaenda mahali.
Yeah.
Nilikwenda kwenye kilio, watu wanakuangalia kama vile wameona sijui mnyama sijui mdudu au kitu gani.
Umetoka sayari. Mm.
And I could tell. Unaona, sasa kuna mmoja ambaye nilikuwa nimemzoea, kwa hiyo nikamuuliza, akasema mbona unanishangaa, unashangaa nilivyonenepa? Akasema "Haya, hamna neno." Unaona, kwa hiyo sasa tulivyotoka pale, kukaja kukawa na misa baadaye, sijui wanaita ya 40. Nikamwambia dada, mimi hiyo misa siji, kwa sababu najua itakuwa na watu wengi kuliko hivi kwenye kilio, kwa sababu kama hapa tu kwenye kilio ndo tumejifunika funika hivi, watu wanakushangaa hivyo. Kwa hiyo huko naona itanifanya mimi itakuwa ni setback. Kwa hiyo wewe nenda ukanirepresent. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba yani sisi kama binadamu, msongo wa mawazo ni very serious illness, mental illness, na isipoangaliwa vizuri inaweza ikaescalate ikafanya mtu akafika sehemu mbaya sana, na wengine wanaweza wakajiua au wakafanya vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunatakiwa kujifunza kuwa sensitive kwa wenzetu. Weza mtu amekonda sana, haina haja ya kumuuliza mtu umekonda sana. Unaweza ukasema mtu amekonda sana kwa sababu ni diet, kumbe ana struggle na matatizo mengine. Unaweza ukaona mtu amenenepa sana, kumbe nayo ni medical. Kwa hiyo learn to be sensitive, kitu tunachotakiwa to be there one another. Kwa hiyo hata zile approach zetu ziweze kuwa nzuri. Lakini na mimi nina swali moja kwenu, kama mnaweza mkawasaidia watu. Sasa watu wenye matatizo wakiwafata wadada wa kiroho eh, mnatoa ushauri gani kwa jinsi ya kuwajibu watu? Maana unajua mara nyingi mtu akipata vitu kama usongo wa mawazo ana feel safer kwenda kwa wadada au watu wa kiroho.
Sasa kama watu wa kiroho ndo wanakuwa wa kwanza kukujaji na imani yako, ndo hicho kitu nilikuwa naomba muongelee na mjibu, kwa sababu najua ziko ahadi nyingi ambazo zinatupa hizo ahadi, lakini ikishaathirika namna hiyo ili inataka naomba mtupe ushauri hapo.
Mimi hapo ambapo naweza kujibu, naweza kusema hivi, unajua ukiwa uko na Mungu, yani mtu anaweza yani unaweza ukaniangalia mimi ukasema Joyce ana Mungu, Joyce ni dada wa kiroho. Umeelewa? Ni kweli, lakini kitu ambacho unaweza ukakisahau pia, unaweza ukashindwa kuelewa kwamba Joy naye ni mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema mara nyingine huwa ni mwanadamu tu una kick in, kwa sababu ninachokijua mimi tangu nimekuwa na Mungu, sio kwamba waliookoka hawaumwi, sio kwamba ukiwa na Mungu huumwi, lakini unaweza ukaumwa kwa wakati fulani ili Mungu akuponye au akuvushe sehemu fulani kwa kukufundisha kitu fulani kwa makusudi ya kusaidia wengine, kama ambavyo umesema wewe kwamba kwa sasa hivi you've been helping a lot of people. Kwa hiyo unaweza ukakuta maybe hiyo ndio kazi ambayo Mungu alikuwa anajua kwamba hii Wema ataifanya in a very nice way.
Mm.
Kwa hiyo kabla yeye mwenyewe haja experience, acha nimpitishe kwanza. Umeona eh? Kwa hiyo kingine ambacho naweza nikamwambia mtu ni kwamba wewe unaweza ukawa bado ulikuwa unajengwa imani yako, hata kama ukakutana na pasta, ungeweza kuwa sio dada tu aliyeokoka, ungeweza kwenda kwa pasta kabisa, bado akakuuliza hilo swali kwamba umekuwaje, imani umeacha wapi eh? Kwa sababu pia anaweza akawa ameruhusiwa na Mungu.
Mm.
Kuna vitu viwili ujue Dawema, eh? Unajua kuna kitu unaweza ukakuta ukiwa na shida. Mimi nimejifunza kwa Ayubu, ukiwa na shida unapotegemea watu wa ku calm down. Mimi naamini Ayubu alikuwa kwenye depression, lakini wale marafiki zake aliokuwa nao, what did they do?
Mm.
Okay, achana na marafiki ya mke ambaye
Mke.
Mke wake.
alikuwa ndo last person, kwa sababu kwa wewe unaweza ukatuambia mambo mengi, lakini nafikiri tukikuuliza kipembeni kwamba ilikuwa ina mata sana, ukimwona nani anafanya nini, utatuambia Steve, utasema my husband alikuwa akionekana hanijali, unaumia zaidi.
Mm.
Umenielewa? Why? Kwa sababu ndio the last person kwako. Umeona? Now, kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mtu ana process yake ya maisha. Mungu anaweza akawa alialau kabisa na akapanga kabisa kwamba ukutane na hao wadada, na the good thing, wala hata usije ukafika sehemu ukasema labda nimewachukia au nimeona wamenijudge. No, tuko duniani, yani kuna certain things ambazo whether you like it or not we will be judged.
Mm. Mm.
Although Mungu anatuambia tujitahidi sana tusijaji, kwa sababu anayejaji ni yeye.
Mm.
Lakini watu wanaweza wakapangwa, huyu akakwambia vile ikakuuma, mwingine akaja akakwambia hivi, lakini kumbe wote walikuwa wamekuwa aligned na Mungu kukupeleka au kukufikisha pale ulipofika ili uwe strong. Umeona? Kwa hiyo na sasa hivi mimi I'm very happy to see kwamba you are very very strong.
Mm. I believe that.
Hata kuna mtu mwingine anaanza
Mm.
I am.
kufikiria kwamba kama yule mtu anaweza akakubali, at least ukaongea naye au ukaweza kumsaidia au njia gani tukafanya akasaidika, kwa sababu unakuta watu tunachukulia ni vitu vya kawaida. Sasa kama mimi nilikuwa sijui kwamba mtu akiamua kupotea kabisa, mimi niko very, nisemeje, huwa niko sensitive in this way. Nikiona nimemtafuta mtu akawa hanijibu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, nasema maybe yuko busy au maybe hataki kuongea, unamwacha. Lakini kumbe sasa hivi na mimi kwa wewe kuongea umenifundisha kitu kwamba it's not kila mtu ambaye unamwona mlikuwa mnaongea vizuri akaamua kumute, ukachukulia kwamba basi kumbe mtu anaweza kuwa kwenye nini, kwenye shida au kwenye matatizo, na what the person need is help.
Mm.
Na kitu kingine ambacho nisema kwa hapa, ili watu wasije wakachukulia kwamba ile kwamba okay, every depression you cannot go to hospital.
Yeah.
Mimi na believe hivi, labda hata wewe kweli Mungu alikukatalia kunywa yale madawa kwa sababu umeshakaa muda mrefu
Mm.
Eh, you are right.
na wakawa wameanza na madozi ya juu, lakini na believe kwamba maybe ungeenda mapema hata usingefika huko ulikofika, kwa sababu bado angeanza hizo hizo nini zao, labda wakakupa dawa kidogo au wakakupa hiyo counseling na ukawa okay.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi bado nataka kusisitiza watu kwamba mara ingine, jamani, ni kweli tuna imani, tuna imani kabisa, lakini kwenda hospitali it's not a sin.
Mm. Mm.
Unajua zamani hata sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba ukiwa umeokoka bwana hunywi dawa, hunywi dawa eh. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ni level, of course sikatai wala si crush kusema kwamba Wasiokunywa dawa ni nini? No, tunaambiwa hivi na Mungu, kila mtu ana imani yake. Wewe unavyomwamini Mungu ni kiwango cha imani ulichonacho ndicho kitakusababisha tatizo lililopo liondoke. Kwa hiyo unaweza kukuta
Alafu naomba nikukatishe hapo Joyce. Yaani mimi nasema hivi kwa sababu najua hata mtu ambaye yuko kwenye kansa ambaye hanywi dawa.
Yeah,
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yani ile amani ya ndani inasema nini? Sauti ya ndani inakuambia nini?
exactly,
That's why I didn't take the medicine. Sio kwa sababu mtumishi aliniambia, ni kwa sababu alichosema kilialign na kilichokuwa kiko ndani yangu.
exactly. Moyoni, you see. Yeah,
Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu asinywe dawa kwa sababu mwingine anaweza ikampeleka pabaya.
it's true. Umeona?
Mungu ameweka madaktari kwa sababu ya.
Lakini yeah, it's true. It's true. Kwa hiyo kila mtu ana level ya imani yake, na ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine ambaye anafikiri kwamba level yake iko kwamba straight away, don't even go to hospital, don't even see any counselor, don't even do this, just pray. Yule ni imani yake, anaweza akawa right, lakini Mungu wa siku zote anakuwekea sehemu ambako utafika na wewe ukapata peace of mind, kama ulivyomtafuta mtumishi wa Mungu wa Afrika mkaomba naye na wewe ukapata peace of mind.
Mm.
Kikubwa kinachotulidi sisi ni amani ya moyoni, kama ulivyosema, amani ya moyoni inakwambia nini?
Mm.
Amani ya Kristo inasema nini? Mimi nakumbuka, hatutaki kuenda mbali sana kwa sababu clip imeshakuwa ndefu sana, labda tunaweza tukaifanya pati nyingine, lakini nakumbuka kuna kipindi ambacho kila mmoja huwa anafika kwenye certain thing ana nini, alafu Mungu anamwambia do something. Umeona eh? Kwa hiyo kwa ulivyokataa kunywa dawa pia it's not bad. Kwa hiyo nilikuwa navisema vitu viwili, kwenda hospitali sio vibaya, na wewe kukataa kunywa dawa kweli haikuwa vibaya. Na kweli hata tukiangalia kwa ulivyoongea, you didn't need dawa, you just needed God, na ulitakiwa sasa Mungu tu akuponye kama ambavyo ameshakuponya mind na kila kitu, na ninaamini kama Mungu atachelewa, you are going to do better than how you used to do before. Hii mimi naamini one day we'll come back, tutasema jamani, mnakumbuka 2024 we said that, itakuwa ni testimony.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Napokea na kufunika kwa damu ya Yesu.
Amina.
Amen.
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 Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuja, na
Amen.
Mm.
tutakapokuhitaji tena tutakuita tena, kwa sababu kwa kweli unafanya time zikimbie.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.
Amin.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina, ubarikiwe dada Wema.
Amen.
Lakini kwa watazamaji wetu ambao mnataka kuangalia kama dada Wema alivyosema kwamba aliangalia episode yetu moja, ni episode ya 62 na 63. Tulimuita mwanasaikolojia ambaye ni daktari, ana PhD ya psychology. Huyo dada ndo alizungumzia kuhusu msongo wa mawazo, dalili, matibabu. Kwa hiyo tukaona kwamba tuwe na pande zote mbili. Unapomsikia mtaalam ni vizuri vile vile kumsikia na mtu ambaye alipitia na sasa hivi ametoka. Kwa hiyo ukiziangalia ile 62, 63 na ya leo utaweza kupata kitu kikubwa sana, na kama kuna mtu ambaye na wewe unamuona kwamba ana dalili kama hizi, labda unaweza ukamrushia hizo na yeye akasikiliza akajifunza. Dada Wema, nakushukuru sana kwa sababu katika kitu kikubwa ambacho umekizungumza hapa ni vitu vingi, zikiwepo dalili, zikiwepo hizo ku overcome na kila kitu. Mungu aendelee kukuinua, kukutunza, kukuponya, uendelee kusaidia wengine kama Joy alivyosema.
Amen.
Saa nyingine ndio Mungu anakupitisha kwenye njia yako ambayo ulitakiwa upite.
Amen.
Bila kupitia kile usingeweza kufika mahali Mungu anapotaka uende. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Basi msiache kusubscribe, kushare na kulike, na kama kuna comment yoyote tunaomba mawazo yenu, na Mungu awabariki.
Amen, amen. Thank you. Asanteni sana.
Thank you. Bye.